Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na management yangu. So mimi na IBRAAH ni kama wasanii, tunakutana kama wasanii ambao tuko katika record label moja. Mimi huwa sifanyi decisions. Hata kwenye swala lake mimi nilimuona, nilimsikia kwa sababu DJ7 ndo alikuwa yuko studio akamsikia ngoma yake amerecord. Kwa sababu before that, baada ya kukutana naye akati tunazungumza zungumza, akaniambia, "Ah, mi bro nishakufuataga sehemu kibao. Ulienda kwenye show Mtwara, nikaja Masasi, nilikuwa na shida na Temeke Buza, lakini sikupata nafasi nikaja mpaka Masasi. Hapa nishakuja kama mwezi hivi, mpaka na video yake hapo pale getini pale nje nasubiri." Nikamwambia kila kitu bana kinakujaga na muda wake.
Muda wake. Kupitia tu social media nimeona IBRAAH kama ameshafanya ngoma nyingi na video kibao. So nikawa na ma questions, yani kwamba so msanii anaintroducewaje hivi na ngoma nyingi nyingi hivi, kabla hii hatujaelewa vizuri, ishakuja hii hii hujaisikia poa, ishakamia hapa video hii au hujaisha kuja video ingine, you know what I mean? So nikafurahi sababu leo mtakuwepo kwenye Next XL, mtatufafanulia zaidi plan ni gani ya kuja na IBRAAH.
Well, kama ulivyozungumza mwanzo kwamba ukishapata nafasi basi ni wakati wa kusaidia watu wengine pia. Japo kwangu mimi ilikuwa ni tofauti kidogo, sikupata nafasi kihivyo nikasema kwamba sasa hivi nimejitosheleza, acha nichukue muda kusupport watu wengine. Lakini niliona tu kwamba shida au changamoto unazozipitia haiwezi kuwa chanzo au kigezo cha kuona mtu mwingine mwenye kipaji ndoto yake inaenda kupotea. So nikaona kabisa okay, najua nimetoka katika situation na still napambana kusimama mimi kama mimi, niendelee kujisimamia, lakini nikaona kabisa kwamba kwa kuwa niko na team na niko na management na nikiona mtu mwingine ambaye ana kipaji, huenda maskini Mungu nisipoisawishi management kumshika mkono kumsaidia, basi ikawa ndoto zake ndo zimefia hapo.
Sure.
So nikaona bana mdogo wangu ana shida, so nikampeleka kwa management and Konde Music, managers akina Embe, akina Beauty, akina Mchopa, then waka kwa sababu ni mimi ni kama msanii wa kwanza kusimamiwa na Konde Music Worldwide, so wananipa nafasi ya kushauri, so wakaniambia basi, so tukaanza project za IBRAAH. Tukija kwenye swala la kutoa ngoma nyingi, muziki kwa kila mtu ana mtazamo wake katika muziki, lakini kwa uwezo wangu mimi mdogo wa kufikiria pamoja na team tumeona kwamba sasa hivi kidogo industry inabadilika, inabadilika, sio kama zamani.
Sure.
Zamani msanii unatoa single tu, ngoma yangu ya kwanza Yola nilitambulisha hapa kwa Clouds FM na ikapigwa ikachukua miezi kama minne mitano, watu wakaisikia nyimbo afu ikaja kwa video, lakini video pia ikaja ikachukua kama miezi miwili kwenda kwenye ngoma nyingine pia.
Sure.
So inachukua muda, lakini pia nikapishana na wasanii wengine, so inakuwa muda, lakini sasa hivi kidogo imekuwa ni tofauti. Imekuwa tofauti, ngoma yako ya kwanza inakuintroduce tu, yani kwamba bwana huyu jamaa ana kipaji pia kweli ana kipaji, tumuone ngoma ya pili. Unapotoa ngoma ya pili watu, hey, kumbe jamaa yuko serious eh. So unapotoa ngoma zingine nyingi zinafanya watu waone uwezo wako mkubwa. Kwa mfano watu wengi wakati natoa IBRAAH, nimekubali, watu wanatoa hivi kweli jamani huyu ushaona bwana. Wewe ni lakini mbona ngoma kama ni kali. Alipotoa sawa akaona jamaa mpaka na inspiration song anaimba. Jamaa mbona kama iko serious. Nilipotoka EP ndio imemfanya kila mtu ampitishe kwamba yeye bana the guy is mad, na kwanza yani imefanya waujue mziki wake kiundani zaidi kwamba kumbe jamaa ana uwezo kuimba hivi, anaweza kuimba hata na wasanii wa nje akina Joeboy,
Sure.
Sure.
anaweza kuimba hata na Gaskibi, amefanya hivi. So hivyo, wazo lilikuwa ni hilo tu, kuonyesha tu uwezo wake wa kuimba na kurelease project nyingi ili watu waweze ku feel the music.
Sure. Very nice. So EP is out. Tupata chance sikia hapa hapa kwenye Double XL na DJ Zero. I know na mambo kama hayo. Right now, IBRAAH, ni aje mzee?
Fresh bro.
Uko fresh?
Niko fresh bro.
Uko poa? Huyu ndo huyo wewe sasa. Au sio?
Yeah.
Tunakuonaona nini? Under KONDEGANG ni kitu poa sana na uwezo wa kuimba una uliti vipi, ulikutanaje na brother ukamwambiaje mpaka akakuelewa na ukapata hii chance?
Kwa mara ya kwanza kabisa bro niliwahi pale ofisini kwake pale ilikuwa Sinza madukani. Baada ya before kwenda kutafuta nafasi pale ila ikashindikana. Kuna mko wangu mmoja ambaye alikuwa ananisupport, nilikuwa naye bega kwa bega, akaniconnect na producer Bonga, nikafanya ngoma. Then nadhani bro alipofika ndo alisikia, kwa hiyo nikapigiwa simu kwa bwana mkubwa anakuhitaji bwana usikie, sababu kuimba kwenye mashine na live ni tofauti. Kwa nahitaji akusikie, ya uonane naye mzungumze mawili matatu. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kufika pale, Ndio kwa mara ya kwanza kabisa nilikutana naye pale. Yeah.
Aha, ulivyoongea naye akakusikia na kama akakukubali, yani ukawa under Konde, umejisikiaje? Is your dream comes true?
Nilijisikia vizuri kwa sababu ni kitu ambacho ningepigania. Sababu mimi KONDEGANG pale nilikaa getini, nakumbuka sio kwa muda mrefu sana, lakini naweza kusema ni muda mrefu sababu nilifanya kama miezi miwili na wiki moja. Nilikuwa naenda pale getini na subiria hata nipate nafasi ya kuongea na bro, bana bro. Yaani nikionana naye, niambie bro bwana mimi naimba bwana nahitaji unisaidie, lakini nafasi ile nikakosa. Kwa hiyo nilipopata nafasi hiyo, nikaona labda Mungu ndo ananioshea hivi, kwa nikashukuru sana Mungu, nikaona nafasi ya kipekee.
Kila kitu kina time yake, au
Amazing, amazing. Adam, mi nimpe kudos sana nani Harmonize kwa sababu alichokifanya.
mpe
Congrats. Mashavu.
kudos.
You know,
Kudos, eh.
kudos. Si ni sawa au?
Hizo kodi hizo mzee wangu, mtu anaweza kama ndio unipeje, unipe nini?
Utafurahi.
Mimi nimefunga.
Umeona, Harmonize amefanya kitu kizuri sana kutokea kwenye launch album yake, lakini pia kwenye Bedroom Remix.
Yeah.
Watu wamekusifia sana yani mtandaoni, kwamba nimekuwa nikitembelea naona the way ambavyo watu wanaongea, sasa kizazi cha umeona. Bana, Harmonize amefanya kitu kizuri sana, Harmonize amefanya kitu kizuri sana.
Nani anakuaga nyuma ya mawazo hayo?
Bwana we.
Nadhani Mwenyezi Mungu. Lakini pia mimi naheshimu kila wazo la mtu ambaye ananizunguka. Unajua ukiwa unazungukwa na watu wengi wapo pale, sawa, wapo kwa ajili yako. Huenda wewe ukawa unawawezesha muda mwingine kula na maisha yaende. Lakini haimaanishi kwamba wewe umewazidi mawazo watu wote pale. Wengine umewazidi tu ipo riziki ambayo anatoa Mwenyezi Mungu, sio wewe unaitoa. So mtu akiniambia kitu huwa nakichukua na kukifanyia kazi. Kwa mfano hilo wazo lilikuwa ni wazo la DJ7, alikuwa hata wazo langu. Ananiambia da, unajua bed ya hii beat ya bedroom watu wanaipenda sana, hasa wasanii wengi wa hip hop. Hivi unaonaje ukimshirikisha msanii mmoja tu tuone? Kwa hivyo ananiambia hivyo, nikaona kwa nini yule msanii mmoja? Kumbe tukaiweka ngoma, kila mtu akatia pesa yake tukaona, yani kwa sababu itakuwa ni opportunity pia.
Sure.
Alafu tukishoot na video, kuna wasanii wengine ni wakali sana lakini hawajapata nafasi ya kusikika pale ambapo mimi huenda kwa mapenzi ya watu wanao support na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, muziki wangu umefanya nini, umefika.
Umefika.
Mtu akawachungulia pale.
So inaweza kawa nafasi pia wao wakaona pia. So tufanye afu tushoot na video. Tukaanza kubishana, akasema lakini itakuwa wasanii wengi, itakuwa ngoma itakuwa na dakika nyingi. Nikamwambia mbona tunakaa YouTube wanaangalia movie, na movie na lisaa. Sikwambia tukifanya ngoma dakika 10 tu tutafute watu.
Sio issue.
So tukajitahidi kutafuta watu ambao tumewapata, wakafanya, na bahati nzuri tukabahatika kushoot video. Kikweli imesaidia vitu vingi sana, imesaidia vitu vingi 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 sana.
Na kwenye kumanage brands, Harmonize ni brands, IBRAAH ni brands. Una make sure unatofautisha vipi sasa yani pale? Unajua huyu inabidi ni huyu ni IBRAAH aende na huyu ni Harmonize aende.
Kwa katika muziki na siamini kama kuna biashara nyingine nitakuja kuifanya muziki, lakini pia naamini sana katika kushikana mikono sisi wenyewe kwa wenyewe, kila mtu aweze kuikimbilia ndoto yake, kwa sababu huwezi kuweka limitation kwenye ndoto ya mtu, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu mtu kampangia kitu gani. So mimi nachoamini nitafanya kwa uwezo wangu, lakini pia ushauri pia kwa management yake. So IBRAAH ndani ya Konde Music Worldwide ana management yake ambayo inahakikisha kwamba na shoot video na wakati unampa advice na utapita hapa. Lakini mimi pia na management yangu. So mimi na IBRAAH ni kama wasanii, tunakutana kama wasanii ambao tuko katika record label moja. Mimi huwa sifanyi decisions. Hata kwenye swala lake mimi nilimuona, nilimsikia, kwa sababu DJ7 ndo alikuwa yuko studio akamsikia ngoma yake amerecord. Kwa sababu before that, baada ya kukutana naye akati tunazungumza zungumza, akaniambia mimi bro nishakufuataga sehemu kibao. Ulienda kwenye show Mtwara, nikaja Masasi, nilikuwa na shida na Temeke Buza, lakini sikupata nafasi, nikaja mpaka Masasi. Hapa nishakuja kama mwezi hivi, mpaka na video yake hapo pale getini pale nje nasubiri. Nikamwambia kila kitu bana kinakujaga na muda wake.
Muda
So DJ7 ni mtu ambaye aliniambia bana, kuna mtu anaitwa IBRAAH bana anaimba sana.
dogo.
Amerekodi ngoma isikilize. Ilikuwa ni mchana hivi. Sasa kipindi hicho ananiambia mimi ndo niko race kutengeneza album. Nikamwambia nitasikiza baadaye. Fika baadaye jioni akanifuata akaniambia mwanangu sikiza ngoma ya Dogo.
Sure.
Nikamwambia baadaye. Sasa ikawa ni usiku hivi, tumeagiza chakula tunakula sendezi tunakulaga studio. So alafu akanishtua tena sikiza, nikamwambia producer aka play ngoma. Niliposikiza nikasema mbona kama ana kitu. So nikamuita tu nikamsikiliza, nikagundua kuna kitu. So nikaisawisha management, nikamwambia naye mimi naona kama jamaa ana kipaji man. Kwa nini msimpe nafasi? Najua mnapambana kusimamia muziki wangu, najua mnapigana mjawa stable kiuchumi na vitu vyote, lakini haiwezi kuwa sababu ya kuona kipaji kingine kinafanya nini? Kinapotea. Kama kuna uwezo hata kwa kujinyima, kwa nini? Mpe nafasi kidogo.
Sure, yeah.
Kitu kizuri.
Yeah, kiukweli nao wakashukuru sana, wakakubaliana na wazo langu, then kitokea from there.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.